Kutoka kwenye tamasha la Kizimkazi Festival msimu wa pili, bado tuko hapa Kizimkazi na tumetoka kushuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuzindua lile pango la Salam Cave, pango ambalo ni project maalum lenye kasa ambao takriban 40 na litakuwa na faida kubwa na kivutio cha watalii. Lakini wakuu wa mikoa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao wako hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa nipo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Natafahamu kwamba Kilimanjaro kule ndipo inapatikana mlima huu wa Kilimanjaro. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana Zanzibar mheshimiwa.
Asante sana, shukrani.
Mheshimiwa, nadhani hapa tumeweza kuona Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii amezindua pango hili maalum, pango la Salam Cave. Wewe ukiwa kama ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na tunafahamu kule Kilimanjaro kuna project maalum, project ya mlima ule wa Kilimanjaro, moja kati ya mlima maarufu barani Afrika pamoja dunia nzima kwa ujumla. Nini mtazamo wako hasa katika siku hii ya leo?
Kwanza napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika Kizimkazi kwenye tamasha kubwa la Kizimkazi ambalo Mheshimiwa Rais kwenye kila hatua zaidi ya wiki nzima amekuwa mgeni rasmi kwenye matukio mbalimbali, na leo amekuwa kwenye tukio kubwa la kuzindua kasa hawa ambao kama wewe mwenyewe ulivyosema. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi kubwa sana kwenye utalii. Amefanya kazi ya Royal Tour ambayo imetuletea faida kubwa sana wa Tanzania, na leo sasa amekuja kufanya kazi kubwa ya kuongeza namba za utalii hapa Kizimkazi. Kwa hiyo tunampongeza, na sisi Kilimanjaro tunaendelea kumuunga mkono, na kama ulivyosema tuna kupitia mlima wetu mkubwa, mlima Kilimanjaro ambao ni mkubwa barani Afrika, na sasa hivi kipindi hiki sasa cha piki ya utalii, ndege zote zinazoshuka Kilimanjaro, nusu ya watalii wanaokuja pale wanakwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo Tanzania sasa imefunguka kupitia rais wetu mpenzi wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana mheshimiwa, ni kushukuru kwa muda wako.
Nakushukuru sana, kazi njema.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.